Mpango wa Fred Koublan ni kujiunga na klabu ya USM Alger. Kwa sasa naweza nikasema deal is cancelled kwa sababu kutokana na vitu ambavyo havipo ndani ya uwezo pia wa klabu hiyo pamoja na baadhi ya vikwazo ambavyo vipo kwa mchezaji. Bana, sasa ipo hivi, kocha wa USM Alger anayefahamika kama Bomel anasema hivi: tulimtaka Fred lakini haikuwezekana kwa wakati huu. Anasema kwa wakati huu ni ngumu kuungana na sisi. Nchini Algeria kuna sheria kutoka kwa FA inayosema kwamba vilabu lazima visajili wachezaji ambao waliwakilisha angalau moja ya timu zao za kitaifa. Fred hajacheza timu yote ya kitaifa ya Ivory Coast, iwe kuanzia hatua ya vijana hadi hatua ya kubwa. Mazungumzo bado yanaendelea ili kupata suluhisho linalowezekana kwa mshambuliaji huyo kuweza kuona namna gani ambavyo itakuwa. Kwa hivyo hizi ndizo update kuhusiana na huyu mwamba kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Fred kutojiunga na klabu ya USM Alger kutokana na namna ambavyo mambo yapo hivyo, kutokana na sheria hizo ambazo zipo hivyo. Lakini bado mazungumzo yanaendelea kama hapo nilivyosema, hata yeye mwenyewe alivyozungumza kocha huyo kwamba bado mazungumzo yanaendelea kuona namna gani watapata suluhisho. Kumbuka dirisha la usajili kutoka nchini Algeria linafungwa Agosti 30, 2024. Zimesalia siku chache tu dirisha hilo liweze kufungwa kuhusiana na usajili. Kwa hivyo basi tunasubiria update mbalimbali kuhusiana na mwamba, kuhusiana na endapo atasajiliwa au la. Kumbuka Fred aliweza kusajiliwa akitokea nchini Zambia baada ya kuonyesha kiwango kizuri sana kuwa mfungaji bora katika upande wa ligi nzima hadi naisha. Pia wakati wanamchukua alikuwa ndiye anayeongoza huku akifuatiwa na Alikibanda kutoka katika klabu ya Red Arrows. Tukumbuka klabu ya Simba aliweza kuvutiwa na uwezo wake, lakini wakati wanamfuata walikuwa wanamfuata Likibanda, lakini baadaye wakaweza kumchukua Fred. Lakini baadaye Fred alipofika katika ligi yetu ya Bongo hapa, mambo yalikuwa ndivyo sivyo, na hivyo basi wakaamua kuweza kuachana naye kutokana na namna ambavyo malengo yake yalikuwa wamemsajili kwa lengo la kuweza kuwa mfungaji hatari sana. Walikuwa wanatafuta mfungaji ambaye atakuwa ni kiboko wa wote, lakini alipofika mambo yalikuwa ndivyo tofauti, kitu kilichofanya waweze kuachana naye na kuweza kuachana naye dakika za mwishoni kabisa, dakika za mwishoni, japokuwa lengo la kuachana naye lilikuwa lipo mapema kabisa. Basi kwa sasa nitazidi kupatia updates mbalimbali juu ya kinachoendelea, timu gani anataka waenda endapo dili hili likishindikana, updates nitazidi kukupatia. Lakini hadi hivi sasa klabu ya Simba imeshakwisha kuvunja mkataba naye, imeshakwisha kuachana naye, yani imeshakwisha kumwaga. Kwa sasa ni mchezaji huru.